Asalamu alaikum, habari yako mtazamaji wa Ayoma TV. Kama nilivyokuambia, leo tumepata wasaha wa kuja kumtembelea ama kuja kupata mawili matatu kutoka kwa mwanamichezo, michezo maridadi sana ambaye amefanya makubwa sana katika nchi yetu. Tukimzungumzia Mrisho Ngassa, na hisi jina ambalo kila mtu masikioni mwake kuna kitu chake anakikumbuka. Basi twende tukaongee na Mrisho Ngassa mambo kadha wa kadha kuendana na soka letu hapa Tanzania. Habari yako?
Ah, safi za kwako.
Salama kabisa. Kwanza nimefurahi kukutana na wewe legend wa michezo nchini mwetu.
Ndio, karibu, asante.
Asante sana. Na kama tulivyoona mwanzo, tumekuona katika kituo cha nini uwanjani mazoezini kule. Je, ile ni akademi yako ama kituo chako ambacho umeanzisha rasmi?
Kwa sababu kile kituo nimefuata kama vile kutoa shukrani kwa watu ambao walikuwa wananisupport mimi ni kipindi ambacho nipo katika timu kubwa, pia nipo katika timu ndogo, kwa hiyo sina shukrani nyingine ya kuwarudishia, ndio maana nikaamua kuanzisha kituo kama hichi Enjoy Soccer.
Ndio. Jina kamili ya kile kituo kinaitwaje?
Kinaitwa Enjoy Soccer Foundation.
Enjoy Soccer Foundation. Na je, malengo yalikuwa ni yapi mpaka kuanzishwa academy ama kituo kama kile? Ilikuwa na malengo gani?
Malengo ni kama nilivyosema awali kwamba narudisha shukrani kwa Tanzania kwa sababu wao walinisupport na mimi pia niseme wakati wangu kusupport vijana ili kuweza kufika mbele kama nilipofika mimi.
Ndio. Mpaka sasa hivi imefikia na idadi gani ama una idadi ya vijana wangapi ambao unawasupport na wamefikia hatua gani katika michezo?
Kwa sasa hivi ni wengi, wanafika kama 30 na wengine pia tukipata friend mechi kama tulicheza na KMC, tulicheza na Yanga, pia tulicheza na Gwambina kipindi tulikuja hapa mazoezi, kwa hiyo tukacheza nao. Kwa hiyo na wale timu yani sema bahati nzuri kama KMC waliona vijana kama wanne wamewachukua, kwa hiyo wanafanya trial pale. Kwa hiyo fursa ndo kama hizo. Mtu akionekana tunamruhusu anaweza kuondoka.
Ndio. Na toka kuanza sasa hivi kina muda gani, na je maendeleo yapoje kwa vijana ama toka kianzishwe na mpaka sasa hivi kipofikia?
Maendeleo sasa hivi ni mazuri kwa sababu watu wana nani hadi mikoani wanatoka wanakuja. Kwa hiyo kuna hosteli yao ipo chini pale ambapo wao wanakaa na mazoezi kama pale unavyoona saa 10 kamili wanakuwa tayari ishafika. Kwa maendeleo ni mazuri, kila mtu anatamani kutoka. Kwa hiyo na sisi tuko katika process za kuweza kutafutia timu waweze kufanya trial, ikionekana mzuri aweze kucheza ligi kuu au daraja ya kwanza.
Ndio. Wanamichezo wengi sasa hivi watajia jina la Mrisho Ngassa wamekuwa na kila kitu chao cha kukumbuka juu ya jina hilo kubwa. Je, unaweza kuambia Mrisho wa sasa yupoje, ni nani katika soka letu?
Mimi nipo vile vile kwa sababu nidhamu yangu ndio maana inafanya kama vile yani sema mtu aweze kukumbuka, lakini ukiona nidhamu mbovu hata kama unacheza vipi huwezi kukumbukwa. Lakini mimi nawashukuru mpaka sasa ni vile vile tu nipo kwa sababu na nidhamu ya kutosha, na nasema mtu mzima mdogo yoyote yule mimi naweza kumheshimu kwa sababu huwezi jua kesho yako ni ipi.
Kweli kabisa. Na kama ukiangalia vijana wa sasa hivi ambao wanajiingiza katika soka ama wana michezo wengi, tukizungumzia wachezaji mpira, kipi ambacho wengi tumeona kama wanaingia lakini wamekuwa na urahisi zaidi wa kupotea katika game? Unahisi tatizo kwao ni nini mpaka inakuwa rahisi hivyo kupotea haraka?
Ni yeye mtu mwenyewe kwamba malengo yako kwamba umejiwekeaje, kwa sababu wengi wa mikoani ambao wakija Dar wanakutana na mambo mengi, wanakutana na makundi. Kuna wengine wanaweza kukupeleka huku, lakini asubuhi akiamka aenda kufanya mazoezi. Kuna wengine wanaenda kulewa na wanaishia kule kule, sifa ambayo inakuwa inawalevya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe mchezaji inabidi ujiwekee kwamba kujua kwamba mimi hapa Dar es Salaam nakuja kufanya nini, kwa sababu huu ni mji wa raha. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unavyojiweka na wewe ndio utavojua kwamba utabaki Dar au utarudi mkoani. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe juhudi zako.
Ndio.